Mtu akilitumia jina lako
If someone is using your name
kwa manuizo ama kwa uchawi,
by incantations or by witchcraft,
maana yake amekuathiri wewe moja kwa moja.
that means straight away he has affected you.
Yesu hakuwa mwili peke yake.
Jesus was not in flesh alone.
Leo hii Yesu ni halisi kwetu kwa sababu ya jina lake. Jina Yesu ndio Yesu mwenyewe.
Today, Jesus is real because of his name. The name Jesus is himself.
Kwa jina lake tunaponywa, kwa jina lake tunafunguliwa.
By his name we are healed. By his name we are delivered.
Nadhani kuambie kwa jina lako wewe ni baba.
By your name you are the Father.
Kwa jina lako ndio maana kuna mtu mwanangu akiulizwa shule unaitwa, anasema naitwa CDK Daniel. Maana yake ni nini? Jina ndiyo mimi.
It means the name, that's me.
Jaribu kufikiria kama tungekuwa hatuna majina.
Imagine we had no names.
Unaenda kumwandikisha mtoto shuleni hauna jina.
You go to register your child to school, there's no name.
So jina ndio wewe.
So name is you.
Nikiita Ndomba alafu wewe ukasimama itaonekana zimecheza.
If I call Ndomba and you wake up, it means like something is wrong with the mind.
Manake Ndomba ni huyu unayemuona.
That means Ndomba is this person that you are seeing.
Lakini nikiita Ndimbo na wewe ukasimama, lakini nilipoita Ndimbo yeye mwenyewe hata kama alikuwa anafuta jasho akashtuka.
But if I say Ndimbo and you stand, even when it's called Ndimbo, he was wiping up sweat.
Nikisema Kijo anashtuka.
If I say Kijo, Kijo get up.
Manake ndio yeye. Na kuna aina fulani za uchawi
And there is a certain type of witchcraft
ambazo zinafanya kazi kupitia majina ya watu.
that operates through names of people.
Kwa hiyo jina ndio wewe.
So, name is you.
Lakini jina ni nini?
But what is a name?
Jina ndio hatima yako.
Name is your destiny.
Your name reflect your destiny.
Jina lako linaakisi hatima yako.
Yaani haukuitwa Neema kwa bahati mbaya.
That means you are not called Neema by accident.
Lazima ile hatima ulionayo iwe inahusiana na kitu kinachoitwa neema.
The destiny you have must be connected with what you call Neema.
Na ndio maana zawadi pekee utampa mtoto wako ni jina. Kwa nini? Kwa sababu jina ndio hatima.
Name is destiny.
Yohana aliitwa Yohana kwa sababu ndiye mwandaaji wa njia.
John was called John because he went to prepare the way.
Na wakati wanataka kumpa jina Yohana,
And when they wanted to baptize him, John,
Biblia inasema ukoo mzima ukakataa.
the Bible says the whole clan rejected.
Ikasema hakunaga mtu katika mji huu anaitwaga Yohana, kwa hiyo hatuwezi kumuita Yohana.
They said you cannot call him John because there is no one in the family with the name John.
Wakamwambia hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo.
And they said to her, there is no one in your family that is called by that name.
Wakamwashiria babaye
So they made sign to the father what he would call him.
atakavyomwita, akataka kibao.
So he asked for a sign.
Kumbuka Zekaria sasa hiyo ni bubu na kiziwi.
Remember that time Zechariah was a dumb and deaf.
Jina lake akaandika ya kwamba jina lake ni Yohana.
And he wrote his name. His name is John.
Wakastaajabu wote.
So they all marveled.
Kwa nini jamaa ya Zekaria ilikuwa inakataa Yohana asiitwe jina Yohana?
Why the family of Zechariah denied not to be called John?
Ni kwa sababu adui alitaka apindishe hatima ya Yohana.
It was because the enemy wanted to pervert the destiny of John.
Watu wengi mna majina yasiyofanana na hatima zenu.
Many people have names that do not match your destiny.
Kwa sababu shetani alipotaka kuwakamata aliwahi kwa wazazi wenu,
And when Satan wanted to arrest you, he turned you to your parents.
akawapa majina, wengine wakatunga, wengine wakagugo, wengine wakafanyeje. Hawakujua ya kwamba jina ni kitu cha kufunga na kuomba.
Some people were just coined the name, they Googled and so forth. They did not know that name is something to pray and fast.
Kwa hiyo wakataka wamdiverge Yohana,
So they wanted to diverge John
wamuite jina jingine.
to call him a different name.
Lakini ukienda kusoma kwa kufuatilia kwa ndani kabisa, maana ya jina Yohana ni mtengenezaji wa njia.
But if you observe clearly, the meaning of them, John is the creator of the way.
Kwa hiyo ni Yohana kwa sababu ni mtengenezaji wa njia.
Is John because he is a maker of the way.
So your name resemble your destiny.
Hivyo jina lako linafanana na hatima yako.
Mtu akikufunga kwa jina,
If a man tie you up by your name, not only ties you, he is also caged your destiny.
si tu kwamba amekufunga wewe, amefunga na hatima yako. Jina linaakisi hatima yako.
The name reflects your destiny.
Lakini kwa nini jina?
But why name?
Jina ni kitu cha kiroho.
Name is something spiritual.
Na ndio maana wakati mwingine tunaombea majina ya watu.
And that's sometimes you are praying for names of people.
Yesu Kristo jina lake ni mlango wa rohoni.
The name of Jesus Christ is the gate of spirit.
Kwa jina lake mapepo yanatoka, mlango.
By his names, the demons are cast out.
Ndio tafsiri ya lile andiko ya kwamba jina la Yesu Majina yote. Names are spiritual gates. Kwa hiyo kuna aina ya ushirikina na uchawi ambao wakitaka kuingilia ulimwengu wako wa roho,
Which if they want to enter into a spiritual realm,
moja ya eneo na kitu watakachofanya watahusisha jina lako.
one of the area and the thing they'll do, they'll involve your name.
Ndio maana watachukua jina lako watabana kwenye kufuli. Wachawi wanaweza wakachukua jina Rodrick Ndomba,
Witches can take the name Rodrick Ndomba.
wakalichukua wakaweka kwenye kufuli.
They take the name and put in a padlock.
Pale wanapobana wakabana, wakafunga.
And they clip it.
Wakasema kama ninavyofunga jina la Rodrick Gregory Ndomba, nafunga maisha yake.
And they say in quotations, as we tie the name of Rodrick Gregory Ndomba, so we cage his life.
Ndio maana Biblia inasema azitanguae ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu.
And that's what the Bible says. He who frustrates the signs of the babblers and drives diviners mad.
Hakuna uchawi bila ishara.
There is no witchcraft without signs.